Hiki kilio ni kizito kwa kweli. Sisi siku ile mimi na mwenyekiti tulipata taarifa kwamba mnada mfumo umesitishwa. Kwa kweli tuliugua. Mimi sikuja kazini mwenyekiti, tuliugua kabisa. Kabisa, tulipata pressure kwa huu mfumo kusitishwa na tumefanya kazi kubwa. Jamani, sisi tulikuwa tunatembea na mwenyekiti kule, tunatumia mafuta kwa gharama zetu vijijini kule. Alafu leo inakuwaje ghafla hatujashirikishwa, zoezi la mfumo linasitishwa? Inakuwaje kirahisi rahisi hivyo? Kwa kweli mimi nafikiri vita ndo yaanzie leo hii kwenye kikao hichi. Tusikubali vitu tukikaa, tukatulia, kitu kitaishia hivi hivi. Hivi taratibu kinaisha kabisa. Mimi naomba iwe mwanzo wa vita ya kusimamia mfumo wa stakabadhi mazao ghalani hapa umeanza vizuri tena. Tushirikiane wote. Hivi tulivyoenda vilivyo kumsitulie jamani. Tunaomba tufanye namna yote, tuwasiliane namna yote ile mfumo ufufuke upya kwa kasi mpya tena. Kwa kweli imetumiza sana. Hivi inakuwaje nyie mnatumia gharama kubwa, mnakuja huku mnatuhamasisha na sisi tunahamasisha wakulima, tunakuja kuambia tujatoa elimu. Kitu kidogo hatujatoa elimu. Na elimu imefika na wakulima wako tayari, kama mlivyosikia wako tayari kuleta mazao ghalani. Sasa tukitulia, mrajisi tukitulia, wanachama tabaki hawataona manufaa ya kuwa na ushirika tena.
Ni kwamba wakulima wazalishaji wa vitunguu saumu hawakupata elimu ya kutosha juu ya mfumo huu, na kwa sababu hawakupata elimu ya kutosha, basi zoezi hili halitakuwa na mafanikio. Lazima wakulima wawe na elimu ya kutosha, wawe wameelimika, na kwa ridhaa yao wakubali kuleta mazao wapi? Ghalani. Sasa hii ndio sababu iliyotumika. Mrajisi ameeleza vizuri kwamba kama ni ukombozi wa kweli tunautaka kwa zao letu la kitunguu saumu kupata bei nzuri, ni sisi wakulima wenyewe, ni sisi wazalishaji wenyewe. Tutamani kupata bei nzuri ya mazao yetu kwa kuhakikisha tunafikisha kitunguu saumu chetu ghalani kukutana na wanunuzi. Tena watakuwa wengi, wanashindana, tunamchagua yule mwenye bei nzuri. Lakini je, sisi tuko tayari? Swali langu hilo. Na kilichopelekea kauli hiyo ikatoka, sijui kama ni kweli ninyi hamkuwa tayari, hamkuwa na elimu, kwa sababu elimu ilitolewa kila mahali, kwa wakulima wa mbaazi, kwa wakulima wa dengu, na kwenu ninyi pia, na viongozi wa serikali na wanasiasa wakiwemo. Sasa inawezekana kabla ya kulaumu sana tukubaliane, sisi tulikuwa tayari kutekeleza mfumo huu, kuuza mazao yetu kupitia mfumo huu wa stakabadhi za ghala.
Dizi kwamba utayari wetu sisi ndio utakaosababisha huu mfumo uweze kusimama. Kama tunavyofahamu, huu mfumo wa stakabadhi ghalani kweli ni mkombozi wa mkulima, lakini una changamoto nyingi na unapigwa vita na watu wengi. Kwa hiyo sisi wenyewe wana ushirika, lakini sisi wenyewe wakulima tunatakiwa tuungane kwa pamoja. Tukiungana kwa pamoja, tutaweza kuzishinda hizo kelele. Na sisi tunachotakiwa kufanya ni kuleta mzigo wetu ghalani. Lakini pia kwa elimu ambayo tumekwisha kuipata, nafikiri kabla ya kuleta mfumo tulipata kwanza elimu. Tujitahidi pia kuwaelimisha nao wengine ambao wamekuwa huko nje wakipiga kelele. Kupitia elimu hiyo tutaweza kufika mbali na tutaweza kuuza mazao yetu kwa pamoja. Kama tulivyosema, changamoto ni nyingi. Mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkoa wa Manyara tumeanza kufanya tangu mwaka 2020, 2019, 2020. Tulianza na zao la ufuta. Lakini mtaona msimu huu tumeenda mpaka tumefanya zao la dengu, tumefanya zao la mbaazi. Na mpaka sasa hivi tulipo tunaendelea, tulikuwa tumetamani tungefanya na zao la vitunguu saumu kama mnavyoona kabla changamoto haijajitokeza, lakini ndo changamoto ikajitokeza kwenye vitunguu saumu. Na faida yake tumeiona. Bei ambayo mkulima anaipata kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani ni tofauti kabisa na bei ambayo mkulima anauzia mtaani. Unakuta kuna tofauti mpaka ya shilingi 200, shilingi 250. Hiyo ni hela nyingi kwa kilo moja. Na hiyo hela yote inaenda kwa mkulima. Kwa hiyo tulitarajia hata hapa kwenye vitunguu saumu kungekuwa na tofauti kubwa sana na bei ambayo inapatikana mtaani. Lakini ndo kama tunavyoona changamoto imejitokeza, hatuwezi kujua hiyo changamoto imetolewa na mtu mmoja au na kikundi cha watu. Lakini mimi nilichokuwa nataka kusema, wakulima sisi ndo tunatakiwa, huu mfumo ni wa kwetu. Sisi ndo tunatakiwa tupige kelele.
Sisi ndo tunatakiwa tutoe hii elimu ambayo tunayo, kwa sababu sisi tunafahamu kwa watu wengine hao ambao wamekuwa wanaufitinisha mfumo ili mfumo uweze kusimama. Ndio maana leo tukasema ngoja sisi tuje hapa ili tuweze kukaa na nyie kwa pamoja, tusikie kutoka kwenu, lakini na nyie msikie kutoka kwetu, ili mwisho wa siku tutoke na kauli moja. Lakini lengo letu tunalotaka, tunataka tuone mfumo wa stakabadhi ghalani umesimama ili mkulima aweze kwenda, kipato chake kiweze kwenda kuongezeka na kipato chake kiweze kwenda kuwa na utofauti wakati wanauza mazao kupitia mfumo na kabla ya kuuza kupitia mfumo.
Mimi niseme tu kwamba lengo la serikali ni kwenye kuwahudumia wananchi. Kila mwananchi anufaike na uwepo wa serikali, si ndio? Ndio lengo kubwa. Kwa hiyo kuboresha huduma na kila kitu kinachomhusu mwananchi. Sasa niseme tu mfumo wa stakabadhi za ghala ni mtazamo wa serikali kwenye kumuunganisha mkulima na masoko ya uhakika, na ndio maana tulianza kwa kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya viongozi, lakini pia hadi kwa baadhi ya wakulima. Nafikiri DIDIHAMA pia mlihusika kwenye yale mafunzo, si ndio? Ambayo tuliyafanya kwa ushirikiano wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini watu wa bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, tulikuwa na watu wa TMX pia. Kwa hiyo tulitoa hayo mafunzo. Sasa ili mfumo ufanye kazi, ni lazima ninyi wakulima muwe tayari kuuelewa. Sijui kama mnanielewa eh? Kwa sababu mazao ni ya mkulima, si ndio eh? Ehe, mazao sio ya serikali. Na ndio maana tulikuja kutoa elimu. Mazao ni ya mkulima. Sasa serikali inachofanya ni kuweka sasa, kutafuta jukwaa la kumfanya huyu mkulima anauzaje hayo mazao. Sasa kinachoonekana, utaratibu wa nyuma wa mkulima kwenda kukutwa shambani na mnunuzi imekuwa hakimpi bei iliyo nzuri, na sio kwenye kitunguu tu, kwenye mazao mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya mazao ambayo serikali imeona haya, hebu tuyawekee mfumo ili kuwasaidia wakulima wetu, na ndio maana tulikuja na elimu kwanza. Sasa ili mfumo ufanye kazi, lazima wazee wangu, nyie wakulima, vijana wenzangu, wamama, wa baba, iwe upo ndani ya chama cha ushirika au sio mwanachama, ni mkulima, lakini kuna chama kinatoa huduma hapa. Kama tunaleta mfumo, uwe tayari kuutumia mfumo kupitia chama kilichopo kwa namna yoyote, iwe mkulima wa kawaida, iwe mwanachama, kwa sababu vyama vyetu kwenye habari ya kutafuta masoko haviishii kuwatafutia walio wanachama tu, hata wale wanaozunguka wakulima wasio wanachama tunatamani wanufaike na mfumo ambao upo na unasimamiwa na vyama vya ushirika. Wakati mkuu wa mkoa anazindua mfumo, kwa maana ya mtazamo wa serikali uwepo mfumo ule, mfumo sio wa mkuu wa mkoa. Kwanza lazima mjue mfumo ni wa serikali kuhakikisha wananchi wanasaidiwa. Alipozindua sio mfumo wa wilaya yenu tu, ni mfumo wa mkoa kwenye mazao husika aliyozindua, na siku ile alizindua kitunguu swaumu na mbaazi. Kwa hiyo hata yeye anachokitegemea kwa mkoa wake, popote kwenye kitunguu swaumu au popote penye mbaazi, mfumo ufanye kazi. Sasa ni wajibu wa sisi kuhakikisha kila mdau kuhakikisha mfumo unafanya kazi. Tunaanza kwa mkulima kukusanya mazao kupitia vyama vya ushirika. Tunakuja kwa vyama vya ushirika kuhakikisha vinatunza kumbukumbu ya mazao yaliyopokelewa na vinapeleka kwenye minada, si ndio eh? Na wakurugenzi sehemu yao na zile kamati kusimamia mfumo unafanya kazi, ikiwemo kuzuia mazao ya stoke nini nje ya mfumo. Sasa hapa shida ilitokea hiyo taharuki, na ikafika kwa mkuu wa wilaya kama msimamizi wa usalama wa hapa. Usalama hauwezi ukawepo kama kuna taharuki.
Yeye alikuja kutuliza taharuki na hakusema kwamba huu mfumo umefungwa milele, si ndio? Yes, alishasema kwamba tukikaa vizuri mfumo utafanyaje? Utafanya kazi. Kwa hiyo tusije tukafika sehemu tunamnyoshea kidole mkuu wa wilaya, mimi sidhani kama ni sahihi. Au tunamnyoshea kidole mkuu wa mkoa, sio sahihi. Lengo la serikali wote, hata viongozi wetu. Na mimi niwaambie tu, kwenye hii kuanza kwa mfumo, mimi nimeongea na wakuu wa wilaya wote ambako nilihisi haya mazao yapo, nilijua kitunguu saumu kipo, mbaazi zipo, si ndio? Hakuna mkuu wa wilaya ambaye sisi hatujamfikia kwa maana ya mrajisi pamoja na chama kikuu. Na hakuna mkuu wa wilaya aliyetupokea vibaya juu ya mfumo, akiwemo mkuu wa wilaya wenu. Tumeongea naye mengi sana, na ndio maana hata sasa hivi kule tunafanya utaratibu wa kuuza mbaazi kupitia mfumo, si ndio? Anautambua, sio kwamba hautambui, anautambua na anauheshimu. Kilichotokea ni taharuki iliyotengenezwa na waliotuzidi nini? Waliotuzidi tu akili. Niseme kuna mtu alituzidi akili akatengeneza taharuki, viongozi wetu wakajua huku kuna nini? Kuna taharuki. Sasa tunaizimaje? Mimi nachowaomba, mkuu wa wilaya alipata ile taharuki, sisi tumetafuta nafasi ya kumuomba akutane na sisi kama wanaushirika na sisi kama wakulima atusikilize. Tumefanya hilo? Eti tumefanya hilo la kutafuta. Sasa mkuu wa wilaya ulikuja ukazuia mfumo kwa taharuki iliyotengenezwa. Tumwambie sasa ile taharuki haikutengenezwa na sisi tuliolengwa na mfumo. Tutafute nafasi mara baada ya hizi pilika za mwenge kuisha, tuombe kukutana na mkuu wetu tena, ikiwezekana kwenye bonde huko, tukiwa na wakulima wa kutosha. Ili jambo tusilifanye ni la chama cha ushirika peke yake, ili jambo ni la wakulima, kwa sababu mfumo unapitia kwenye vyama vya ushirika utekelezaji wake, lakini wanaouza kwenye mfumo sio wanaushirika peke yake, pamoja na wakulima wote ambao wanavizunguka vyama vyetu vya ushirika, si ndio? Kwa hiyo jambo tuliweke pia ni lenye maslahi kwa wakulima wetu hata wasio wanachama. Kwa hiyo tutengeneze namna ambayo tutakutana, tutamuomba mkuu wa wilaya tuonane naye kwa maana ya namba yetu ya wakulima, ikiwezekana kwenye maeneo.